Habari yako?
Habari yangu mzuri sana.
Kwa majina naitwa Hakim, natoka Heroes TV.
Aha. Oh, nyinyi ni watu wa TV?
Ah, mzee, kwa majina unaitwaje?
Ni vizuri sana mmekuja. Oh, kwa majina mimi ndio naitwa Mosese the Storyteller. Ni vizuri mmekuja watu wa TV. Umesema unatoka?
Natoka Heroes TV.
Heroes TV.
Eh.
Sambamba. Haya, uliza maswali yako nisikie.
So kitu inanileta hapa, ningependa kujua hii story ya nini boy child analalamika sana, nimesikia hiyo story.
Kulalamika.
So nilikuwa nataka yani unielezee watazamaji wetu wapende kusikia. We kwa maono yako unaona aje boy child akipeleka na Valentine? So unajua Valentine's Day?
Oh, unaongelelea Valentine?
Eh.
Actually wacha nikuambie, mimi nimekasirika sana sana sana.
Mm. Aha.
Unajua apart from kukasirika,
Eh.
sijui hata nianzie wapi. Kusema tu ukweli. We tu tuseme tu ukweli kabisa. Eh? Yaani kuna Women's Day.
Aha.
Valentine ya ni bado ni ya wanawake.
Eh.
Unasikia sijui kuna girl child, sijui kuna sijui girlfriend's day, sijui kuna love day, kuna sijui fool's day, bado ni ya mademu yote yote.
Aha.
Ya
Mzee, Fool's Day hakuna kitu kama Fool's Day.
hakuna. Lakini sasa hizo unajua mimi hata naongelea hizo masiku mingi ni za wasichana.
Eh, hiyo hakuna.
Eti sasa sisi wanaume tunafanyia wasichana, unaona? Yaani hakuna siku hata ya mwanaume. Mbona kusikuwe na boyfriend's day?
Unajaribu kusema wanaume wamewachwa nje.
Tumeachwa nyuma, tumekasirika yani kila time.
Mmeachwa nyuma.
Na ukikosa kushughulika bado ni sita, sita, sita kabisa.
Mm.
Yaani eti ukikosa kumpaia maua kama hii Valentine, kusema tu ukweli. Imeandikwa wapi?
Aha.
Eti sasa mwanaume ndio apelekane date peke yake. Yaani msichana hawezi kupeleka pipi ya bwana yake date? Hawezi?
Eh, mzee pole pole. Eh, imekuuma, naona imekuuma sana.
Eh? Mimi nimekasirika. Hapana, pia wanawake watupeleke date.
Eh.
Awe hakuna vile sisi eti wanaume tunaumia eti kile ikifika Valentine unaanza kuwa na stress eti sasa lazima ukuwe na pesa ya kupeleka demu yako date.
Aha.
Yaani sisi wanaume hatuwezi pelekwa date. Ah, ni vibaya sana. Mimi nakasirika. Hata sisi tunataka tupelekwe date pia sisi tupaiwe maua, tupaiwe hata kama ni Lamborghini. Unajua pia sisi ni vizuri tukupaiwa zawadi, unaona?
Mm.
Si eti wanawake tu ndio wanataka watekeswe, wapaiwe, wafanyiwe kila kitu.
Mhm.
Yaani sisi wanaume pia sisi tunahitaji kufanyiwa. Tunahitaji, hiyo serikali inafaa ingililie kati.
Eh, mzee naona enyewe
Niko na machungu. Nani alileta hizi siku zote? Huyu mwenye alileta hizi siku zote ndiye anafaa atafutwe, yani achinjwe.
mzee nilikuwa nataka kusemaje? Ningependa kuachia hapo watazamaji wetu wengine watusikie.
Lakini kabla hujamaliza, nataka tu niambie tu serikali yenyewe ingilie kati.
Eh. Aha. Eh.
Hii Valentine, at least pia sisi wanaume tushughulikiwe.
Eh.
Isikuwe ni wanaume wanashughulikia tu wanawake.
Aha.
Hata mimi niletewe maua nifurahie, nionyeshwe napendwa.
Ay.
Sijui kama unanifeel.
Eh.
Unajua mwanaume amechapa mchengo huko, amepata 1,500, anashindwa sasa hii ni ya kulipa rent, hii ni ya kubaia mwanamke nguo ya rent, ama hii ni ya kumpaia pizza.
Mm. Mhm.
Unaona ni vibaya sana mtu hata na halafu umechoka, halafu bado hata wacha tu hata niwachie tu hapo.
Mzee, nashukuru kwa maoni yako. Nashukuru sana kwa maoni yako.
Lakini mshughulikie boy child pia. Mshughulikie boy child.
Nashukuru sana kwa maoni yako.
Kwanza maboi wa Kisii wanaumia sana sana.
Mm.
And we are the romantic people only.
Watazamaji mzee, tushamalizana. Watazamaji wangu mmejionea hapo mengi.
Mmejionea.
Mzee wetu kutoka Kisii anajaribu kusema watu washughulikie kila mahali, isikuwe mahali moja.
Yes, the only handsome man.
Hivyo ndo anajaribu kusema. Lakini nashukuru kwa kutazama kipindi chetu. Tutarudi nini muda si mrefu. Asanteni sana.
Sawa, sio msitazame tu peke yake.